Kimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Ubora ambao ulizungumza kuhusiana na jezi ya Simba umeuona hapa, na kipi ambacho nakizungumza?
Ya, tunayo furaha kubwa hii leo tumefanikiwa kuzindua jezi za Simba Sports Club. Tulikuwa tuna shauku kubwa ya wewe Ayomo umeweka mic hapa, mpiga picha yako ndo kwanza anaangalia kubadilisha betri na mimi sisimami, naendelea na interview. Tunayo furaha kubwa hii leo kufanikiwa kuzindua jezi zetu. Watu wengi walikuwa wakisubiri jezi hizi, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona Simba anakujaje msimu huu. Watu wengi walikuwa wanasubiri kumuona Jayrutty anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikiwa ni kubwa, ndio maana unaona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu na Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro pattern ya ile jezi ni ya kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Kwa
Semaji, tumeiona balcony kwenye jezi, unaweza kusema imekuja hasa kwa namna gani? Maana tunafahamu kwa Al Ahly peke yake ndio.
Ya balcony ile ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mtu mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
Shauku ya wanasimba wengi ilikuwa kusubiri jezi kwa ukubwa wake na wameisubiri kwa hamu kubwa sana kutoka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Ni uwepo wa mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejiweka?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumuona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hilo lilikuwa ni bana hatari.
Wife unamwangalia
Unamchungulia yupo?
Hamna.
au kuna kingine umekiona?
Yupo sawa, anawaka.
Semaji
Kapita mwanamke mzuri hapa sasa ni
wewe tena
kumbe ni mke wangu. Akiana.
semaji,
Umeona nimeshtuka. Nani yule?
angekuwa sio mke wako
Umeona sasa naangalia vizuri kumbe wife.
Kumbe ni yule yule.
Yule yule bana.
ulichagua
Chombo.
Haki ya Mungu. Leo ni hatari.
na leo kawaka
Nilikuwa najiandaa kuita bwana, kumbe wife bwana.
keumbuka.
Vibaya mno. Umeona bwana? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumuona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyeme. Na nyie mnajua penzi jipya linavyokuaga, linakuaga lina muwasho muwasho. Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje, lakini mdhamini mpya anakaje?
kwenye jezi yetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi, na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa, watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu.
Ile iliyosambazwa mtandaoni.
Ile iliyovuja ile. Lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi.
Yeah, Phoenix.
Lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango, na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba pale ni kushoto, sijui mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Bwana bwana, njoo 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 njoo.
Mlete.
pale pembeni pale.
Njoo bwana.
Njoo.
Bwana Ahmed uko vizuri eh?
Tajiri Vunja Bei.
Niko na mzabuni wa
Njoo nikusalimie bwana. Bwana tajiri Vunja Bei. Njoo bwana usalimie watu bwana. Vunja Bei tajiri.
amzungumzie mzabuni mwenzie ambaye amebadilishana kijiti.
Vunja Bei.
Mpisheni basi mjamii apite.
Na.
Njoo wewe mtajiri.
Subiri kwanza, subiri kwanza tutakuita.
Tutakuita.
Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima.
Wewe.
Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei, jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla rejareja.
Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi? Sawa.
Toe neno kuonaje?
Naokota eh? Hapana. Na kiwango changu kifanana cha Mwijaku.
Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei. Najua duka lako uliweka jezi hujauza, sasa hivi duka limejaa. Umeona utofauti baada ya kuchagua biashara ujenge.
Na kusema kweli mauzo sasa hivi yamekuwa ni makubwa sana, watu wengi wanapenda madukani, nadhani wanaweza kwenda kufanya control. Lakini maduka Dar es Salaam leo tukafunga kabisa mpaka nyumbani na mikoani
Usifunge mpaka watu waishi.
watakufa watu.
Una akili sana.
Acha tuuze mpaka watu waishi.
Watu ni wengi. Simba ni sehemu ya upendo.
Kweli.
Kwa kama leo mikoani wote jezi zitakuwa zinatokea kwa ajili ya
Furaha tajiri. Sio nasubiri mpaka IT ndio usafirishe nani, usafirishe mizigo au magari ya matapeli.
Geti hailali.
Anapakiza kwenye ndege mzigo unakwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bana kaka. Lakini jezi umeiona.
Jezi kali sana kwa sababu mimi ni mzawa na
Nakujua.
ni mshiriki kwenye masoko ya jezi. Moja kati ya jezi kali niliyoiona kwa kweli ni kali jezi kali. Na nimeangalia jezi nzuri, kama unaangalia jezi nzuri mwenyewe unaangalia jezi jezi imenyooka sana, kwa jezi ambazo kitambaa ni kama kitambaa ni hatari kabisa.
Yeah.
Kwa nadhani kwenye mauzo kwenye jezi hapo sio nzuri, sio
Yeah.
jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo kwa matangazo nzuri, jezi nzuri, biashara jezi nzuri.
Kweli.
Tuongezeke kupambana na jezi kwa sababu watu wanaofanya jezi nzuri wengi. Hata ukisema mimi nitaje watu 10 bora hapo nitaja, wanawarudisha nyuma.
Ndio.
Wapo Kariakoo, wapo wengi. Wanawarudisha nyuma.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Kama hivi wapo wengi.
Mtaje mmoja
Nitawataja.
Bwana nashukuru sana.
anatusumbua sana.
Nashukuru. Yule mwenyeji sasa nimuelezee introduction.
Njoo mwenye jezi.
Njoo bwana. Umeona jezi mnyama. Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na kazi. Tushazoea unakuta mama kama wewe zai unavaa elfu moja. Alafu anavaa sasa hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama Kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora. Hii jezi inakuja mchana, jioni, usiku, na wala isitoi rangi. Ubora wa jezi utametisha vibaya. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Fanya Ahmed, kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinapauka.
Sema
Kuna watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
sijui Tanzania tunaishi vipi, lakini mimi nakuona miaka
Wasemaji.
ya hakuna mjadala. Hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora kabisa. Hii ni jezi ambayo itakwenda kila Afrika iliyopo kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika,
Ulitetea mwanzoni pale kwenye press,
na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili.
La mwisho, ili watu wengine waende nao.
Semaji, tuzungumzie hili kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa.
Wapi
na